Naam, mtazamaji wa Manara TV, tayari tumefika eneo ambao mazishi ama tuseme ndugu pamoja na marafiki watakutana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu William almaarufu kama Lemutus yanafanyika eneo haya ama maeneo haya ya Uzunguni hapa Dodoma. Nikwambie tu kwamba kuna watu ambao tumetoka nao Dar es Salaam kuja nao Dodoma kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu unapumzishwa mahala pema peponi. Manara TV kuanzia siku hii ya leo ya Jumatatu mpaka siku ya hitimisho ya kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu Lemutus unalazwa mahala pema peponi, tutakuwa hapa kukuhabarisha nini hasa ambacho kitakuwa kinaendelea ndani, nini hasa ambacho kitakuwa kinaendelea nje na nini hasa ambacho matukio yote yatakuwa yanafanyika. Mimi ni Pablo Almas pamoja na crew nzima ya Manara TV kutoka Dar es Salaam. Tuko hapa Dodoma kwa ajili ya lengo hilo. Endelea kufuatilia ili uweze kupata habari kwa undani zaidi. Miongoni mwa watu ambao tumetoka nao Dar es Salaam direct kuja hapa Dodoma kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu William almaarufu kama Lemutus unalazwa mahala pema peponi. Pierre, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Pole kwa safari.
Tunashukuru Mungu tumefika salama.
Bwana, hali ikoje? Unajisikiaje kuanzia safari ya kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma kwa ajili ya kumpumzisha rafiki yako mpendwa?
Hali ya safari nasema iko vizuri kwa sababu tumekuja na ndege moja kwa moja mpaka hapa. Nasema hali ya safari iko nzuri kabisa.
Lemutus alikuwa ni mtu wa aina gani kwa upande wako?
Lemutus alikuwa mtu ambaye ni rafiki yangu mkubwa sana. Huwa nikimpigia simu usiku anapokea, mchana simu anapokea. Kwa hiyo alikuwa hana tatizo kwangu mimi, alikuwa rafiki yangu sana sana.
Ni kitu gani hasa ambacho huwezi kukisahau kutoka kwa Lemutus?
Kitu kimoja alikuwa anapenda nimfurahishe sana, nimfurahishe. Nikisema ile kitu Lemutus anasema.
Haya ni maisha, kila mtu atakufa na kila mtu anapita huko. Lipi hasa la kuwaasa wanadamu ambao bado tumepata nafasi ya kupumua, bado tumepata nafasi ya kupiga hatua moja kwenda mbele?
Kabisa kabisa kabisa. Sawa.